Shariff Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Shariff Majini, Facebook Sheikh Shariff Majini, Instagram Sheikh Shariff Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, ambao mmekuwa mkiendelea kunifuatilia Sharifu Majini katika YouTube yangu, subscribe YouTube yangu Sheikh Shariff Majini, Instagram Sheikh Shariff Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini. Ndugu zangu, watu wengi sana mmekuwa mkipata faida na mimi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia kwa elimu ndogo tuliyokuwa nayo ambayo bado tunaendelea kuwapa watu faida. Na leo nataka nizungumzie majini nguli duniani, na tutaenda kwa utaratibu mzuri ambao ni utaratibu wa kufundishana. Kwa elimu yetu ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, watu wengi wamekuwa wakipata faida. Na mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini Sharifu kila siku umekuwa ukiwazungumzia majini nguli au umekuwa ukizungumzia masuala ya uchawi? Haya ni mambo ambayo ni wajibu wetu na ni jukumu letu kuzungumza, kwa sababu duniani kote nimetembea katika baadhi ya nchi takriban 20. Sijawahi kwenda sehemu nikakuta kwamba kuna mustashifa, hospitali inayohusiana na masuala ya majini au inahusiana na masuala ya uchawi. Na ndio maana hata baadhi ya serikali haziamini uchawi, haziamini kama kuna majini, lakini kuna baadhi ya nchi zimetambua uwepo wa majini, zimetambua uwepo wa ushirikina na wanapambana na huo ushirikina. Leo tunafurahi katika baadhi kama ya nchi za Kiarabu, baadhi yao, sio zote, ukienda ukikutwa wewe ni mshirikina unaweza ukanyongwa, au ukikutwa wewe una vitabu vya ramli unaweza ukanyongwa, kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu tukimpa fursa ya kuingia katika nchi yetu anaweza akasababisha madhara makubwa sana. Ndugu yangu mpendwa, ambaye umekuwa nje ya nchi na umekuwa ukinifuatilia Shariff Majini na umekuwa ukifuatilia mada zetu pendwa, na kusihi sana, Hizi mada zetu zifuatilie mara kwa mara na unaweza ukapata faida kubwa sana. Hivi ninavyozungumza leo nimepata wageni kutoka Sweden, nimepata wageni kutoka Canada, nimepata wageni kutoka Holland, nimepata wageni kutoka Switzerland. Wote wanakuja kwa sababu ya imani. Hakuna jambo zuri katika maisha kama imani, na ukiona sehemu unaenda basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekuteua kwenda katika hiyo sehemu. Majini kama majini hawakuitwa kwa sababu maalum. Majini waliitwa kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajua. Hakika yake huyo Ibilisi anakuoneni yeye na kizazi chake pasi na nyinyi kuwaona. Hakika yake huyo Ibilisi anakuoneni yeye na kizazi chake pasi kuwaona. Majini wanatuona sisi na kizazi chao pasi na sisi kuwaona. Vile vile peponi, vile vile pepo inaitwa aljanna. Pepo inaitwa aljanna. Jini mmoja anaitwa aljinni au aljan au aljinna, ambapo tunasema ni wengi. Pepo inaitwa janna kwa sababu haionekani. Aljanna, pepo haionekani, ndio maana ikaitwa janna. Na majini wana historia ndefu sana toka enzi za Nabii Adam alayhi salatu wassalam, lakini iko sisi leo sio kisa chetu kwamba kwa nini hawa waliitwa majini. Hilo ni darasa ndefu sana na tutakuja tutalizungumzia. Sisi tunazungumza kwamba hakika yake huyo Ibilisi yeye anakuoneni na kizazi chake, lakini nyinyi pasi na kumuona, kwamba hamumuoni yule Ibilisi. Pepo haionekani, tunaitaja lakini haijaonekana, lakini jini anatajwa hajaonekana. Ndio maana unamkuta mtu nimemuota jini. Umemuota jini katika maumbile yake? Atakwambia nimemuota kafanana na binadamu fulani, nimemuota kafanana na ndugu fulani. Au mtu atakwambia nimeota pepo, niko katika bustani, jumba refu zuri, lakini bado haijadhihirishwa kuonekana kwamba iko katika mfumo gani. Kama majini wapo, mbona hawaonekani? Haya maswali watu wengi sana walikuwa wanauliza, kama majini wapo, mbona hawaonekani? Ndugu zangu, nataka kwanza muelewe kitu kimoja, kuwa ulimwengu wa majini ni ulimwengu wa kiuhakika kabisa. Ulimwengu wa majini ni ulimwengu wa kiuhakika kabisa. Hata Adamu mwenyewe kuwepo kwake kuna maana kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuzungumzia ulimwengu wa majini kwa hadithi mbalimbali, kwa visa mbalimbali, kwa maneno mbalimbali. Maswahaba waliuzungumzia kwa maneno mbalimbali. Mfano, Abdullah ibn Mas'udi, msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abdullah ibn Mas'udi, anasema majini ni pia ni katika vitu vya ghaibu. Anasema hivi, majini pia ni katika vitu vya ghaibu kama ilivyokuwepo pepo, moto na vitu kadha ambavyo hatujawahi kuvishuhudia, ambavyo sisi Waislamu ni wajibu wetu kuviamini na kuamini kuwepo kwake. Inatakiwa tuamini pepo, inatakiwa tuamini moto, na majini pia ni katika vitu vya ghaibu, kwamba hakuna miongoni mwetu aliyewahi kuwaona, isipokuwa Nabii Suleimani bin Daudi alifunuliwa wahai, akapewa maono ya kuwaona hawa viumbe. Na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaonyeshwa kuwepo kwa majini katika mada, katika sehemu mbalimbali. Nitatoa katika moja hadithi mojawapo. Anasema hivi, anasema na wala sikuumba. Hii ni Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya kwanza kabisa pale Mwenyezi Mungu aliposema, hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, na wala sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja, kwa lengo la kuniabudu. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba hakuumba Mwenyezi Mungu majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu. Mwenyezi Mungu ametanguliza majini kwa sababu wao wametanguliwa kuumbwa kabla yetu sisi. Majini walianza kuumbwa kabla ya binadamu. Katika Surat Al-Araf Mwenyezi Mungu ametuambia na ametupa ujumbe mzuri sana, wewe ambaye unafuatilia mada hizi. Anasema hakika Jahannam tumeiandaa Watu wa aina mbili tu. Mwenyezi Mungu anasema hakika Jahannam tumeiandaa kwa watu wa aina mbili tu. Pepo imeumbwa kwa watu wa aina mbili tu, nao ni wanadamu na majini. Kwa hivyo kumbe pepo iliumbwa kwa ajili ya wanadamu na majini, na jahanamu pia iliumbwa kwa ajili ya wanadamu na majini, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani. Na baadhi ya ulamaa wanasema hata malaika hawataingia peponi kustarehe, bali wataingia kutuhudumia na kutusimamia katika shughuli mbalimbali zinazotendeka ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Baadhi ya maulama katika surati Al-Kahfi, Mwenyezi Mungu amempasha na kumhabarisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku fulani alipokuwa akisoma Qur'ani, majini walikuja kumsikiliza. Kitu kimoja ambacho ni muhimu tuweze kukifahamu ni kwamba majini ni vitu vingapi ambavyo tunavisikia hatuvioni? Kama majini tunawasikia lakini hatuwaoni. Ni vitu vingapi ambavyo tunavisikia na hatuvioni? Mtu mmoja alipasha kuuliza akasema, majini ni kina nani? Majini ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatofautiana kama wanadamu maumbile na wanatofautiana na malaika, lakini katika kufanana na majini wanafanana kidogo na binadamu kuliko malaika, na wameshirikiana na wanadamu katika baadhi ya sifa. Majini wameshirikiana na wewe mwanadamu katika baadhi ya sifa, mfano akili, kupambanua vitu, kufanya makosa, kufanya mazuri, kuabudu, amri za Mwenyezi Mungu na wao zinawahusu. Kwa hiyo wanadamu kuna namna ya wao kufanana kwa namna fulani na majini. Majini pia wanalala, wanakula, wanakunywa. Malaika hawanywi, hawali wala hawamuasi Mwenyezi Mungu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hao ndio malaika. Majini tu wanamuasi Mwenyezi Mungu, na hata wanadamu wako ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu. Majini wameumbwa na nini? Mwenyezi Mungu ametufahamisha kuwa majini wameumbwa kutokana na moto katika surati Rahma aya ya 15. Abdullah ibn Abbasi na Mujahidi na wengineo katika wanazuoni wa Kiislamu walisema ya kuwa majini wameumbwa kutokana na ncha ya moto, ncha yenye kulipuka, ncha yenye kulipuka. Al-Imamu Nawawi alisema wameumbwa kutokana na mlipuko wa moto, kama vile ule wa moto ukiwasha kibiriti, sio moto wenyewe, ule mlipuko wake. Tena mweusi ndio walioumbiwa nao, mlipuko wa moto mweusi ndio walioumbiwa nao, sio ule moto wenye kutoa ncha kali. Na katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema malaika wameumbwa kutokana na nuru. Narudia tena, malaika wameumbwa kutokana na nuru, majini wameumbwa kutokana na moto, na Adam ameumbwa kama vile mlivyoelekezwa, yani ameumbwa kutokana na udongo mkavu wenye kuvunda. Mungu akamsifia mwanadamu akasema, lakad khalaqna linsana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbo lililokuwa bora kabisa. Majini waliumbwa wakati gani? Elewa vizuri kabisa ndugu yangu mpendwa kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kabla ya majini. Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kabla ya majini na amewaumba majini kabla ya wanadamu. Na katika hadithi iliyo sahihi, Sahihi Muslim, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu cha kwanza kuumbwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Arshi ya Mwenyezi Mungu ndiyo ya kwanza kabisa kuumbwa, na cha pili kalamu, na cha mwisho kabisa kuumbwa ni siku ya Ijumaa. Saa za mwisho kabisa ni wana Adam, binadamu, sisi ni wa mwisho kabisa katika kuumbwa. Je, sisi na majini tumetofautiana muda gani? Qur'ani katika surat Hijri, Mwenyezi Mungu anasema na majini tumewaumba tokea awali kabla ya wanadamu, 15 mpaka 27. Surat Hijri, nenda kasome kwamba majini wameumbwa kabla ya wanadamu. Imekuja katika kitabu cha Al-Ahkamul Janni, Al-Ahkamu Janni kilichotungwa na mwanachuoni Badruddin Abi Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi Ashubali. Anasema mwanachuoni aliyefariki mwaka wa 764 Hijria, Amenukuu athari ya Abdullahi ibn Amri ibn Asi, anasema athari Abdullahi ibn Asi anasema Mwenyezi Mungu ameumba majini kabla ya Adam. Baba yetu Adam kabla ya kuumbwa aliumbwa baba wa majini miaka miwili kabla. Kumbe aliumbwa baba wa majini miaka miwili kabla. Imekuja kauli nyingine ya wanachuoni ikisema majini wameumbwa kabla ya binadamu kwa miaka 40. Majini wameumbwa kabla ya binadamu kwa miaka 40. Wanachuoni katika kitabu cha Ahkamu Janni wamehitalifiana, wako waliosema baba wa majini alikuwa anaitwa Sumi, lakini kwa watafiti wengine kupitia baadhi ya mashehe, majini baba yao ni Ibilisi kama wengi wetu tunavyoelewa. Majini baba yao ni Ibilisi kama wengi wetu tunavyoelewa. Lakini tuelewe katika majini wako aba wastakbar, wako waliokubali na wako waliokataa. Sasa je, hawa waliokataa nao baba yao watakuwa Ibilisi? Hawa waliokataa baba yao ni Ibilisi. Hawa waliokubali baba yao watakuwa nani? Hapa na kuachia mjadala we mwenyewe, mimi sio kazi yangu kutoa fatwa. Majina ya majini, rejea katika kitabu cha Ahkamu Jan. Majina ya majina yametofautiana kutokana na nchi na mataifa mbali mbali. Kila nchi na mataifa mbali mbali wanawaita majini kwa majina yao, lakini tuelewe kwamba idadi ya majini kama tulivyosema, idadi ya majini tulivyosema malaika na majini pia, hakuna kauli sahihi iliyothibitisha ni wangapi. Hakuna kauli inayothibitisha malaika ni wangapi, na hakuna kauli sahihi inayothibitisha kwamba majini ni wangapi. Lakini tukichukua uwiano, majini pia wapo wengi, ila wengi wao hawawezi kufikia malaika, lakini sisi wanadamu tumewazidi. Kwa hivyo kumbe tunasema kwamba wanadamu tumewazidi majini, ila malaika ni wengi, kiwango chao kitakuwa kimetuzidi. Mtu mmoja akauliza, je, majini wanakula na kunywa? Ndiyo, majini wanakula na kunywa. Je, majini wanakufa? Ndiyo, majini wanakufa. Je, majini wanaingiliana? Ndiyo, majini wanaingiliana, na ndio maana baadhi yao wanawaingilia mpaka wanadamu. Je, majini wanaoana na binadamu? Ndiyo, majini wanaoana na binadamu. Je, majini wanaishi wapi? Majini wanaishi katika majumba, maeneo yaliyoharibika, maeneo ya takataka, vyooni, baharini, majengo yaliyohamwa, na pia sasa hivi wanaishi na watu katika majumba yao. Majini wanaweza kujibadilisha? Ndiyo, majini wanajibadilisha, wanachukua sura za kibinadamu. Ibn Taymiyyah amesema katika kitabu chake maarufu kiitwacho Risalatul Jinni ukurasa wa 32, anasema majini wana uwezo wa kujibadilisha kuja katika sura za kibinadamu. Wanajibadilisha, wana uwezo wa kujibadilisha kuja katika sura za kibinadamu, sura za wanyama, nyoka, nge, mbwa, paka, ndege, lakini hawana uwezo wa kuja katika sura na maumbile wanaoyataka isipokuwa kwa sharti gani? Ni mpaka wapewe idhini na Mwenyezi Mungu katika kujibadilisha. Ndipo Mwenyezi Mungu anawafundisha, niombeni hivi nitakapokubadilisheni. Tathmini katika vitabu vya elimu inaonyesha 95% hawawezi kubadilika katika sura wanazotaka isipokuwa ni 5% tu ndiyo majini wanajibadilisha. Wako majini wana dini tofauti, wako ambao wana dini ya Kikristo, wako ambao wana dini ya Kiislamu, wako ambao wana dini ya Kipunguni, wana dini katika dini zote unazozijua wewe, na wao wanaingia. Umeona bwana? Na katika sisi majini kuna Waislamu tena wazuri wacha Mungu kabisa, na katika sisi pia kuna wale waliokuwa waovu wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu wakaingia katika dini iliyo sahihi. Hawa ndio waliotofautiana mwelekeo ulio mzuri kabisa, na wale walio waovu watakuwa kuni za Jahannam. Wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Hiyo ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, umeona bwana, laiti wangesimama katika mstari wa ukweli kabisa, basi tungewapa vinywaji vizuri vya peponi. Qur'ani 72 aya ya 16. Haya maneno wanaambiwa. Aina za majini ni nyingi sana. Wako majini wanaopaa, wako majini wanaotambaa, wako majini wanaotembea, majini wanaoingia katika mwili wa binadamu. Ziko aina nyingi sana za majini wanaoingia katika mwili wa binadamu, lakini katika aina hizi tutazitaja chache. Mfano, shetani mahaba, ambaye huyu wengi mmekuwa mkimwita jini mahaba.
Alama zake ili ujue mtu ana shetani mahaba katika majini nguri, kuna alama takribani 6, ziko nyingi lakini nitataja chache. Kama ni mwanamke kuolewa hataki au kuolewa anataka, lakini wanaume wakitoa posa tu hawarudi tena. Kama ni mwanaume basi kuoa hataki. Hii ni dalili kwamba wewe umeingiwa katika wale majini nguri. Kuota ndoto za jimai, kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, awe ni mwanamke au mwanaume, huyu ameingiwa na jini mahaba. Wakati mwingine akiwa peke yake amelala, anahisi kama kalala na mtu, lakini akitazama kulia kushoto haoni mtu, au akitembea anahisi kama nyuma kuna mtu. Kutopenda kuzungumza na jinsia nyingine, hata kama ni dada yake au shangazi yake. Unamkuta mtu apendi kutembea, kutokupenda kuzungumza, apendi kuzungumza na jinsia nyingine. Wewe mwenye jini mahaba upendi kuzungumza na jinsia nyingine. Kuota kujifungua watoto au kulea watoto au ujauzito, ujue huyo ni shetani mahaba kesha kuingia. Kuota kuoa au kuolewa, hawa ndio majini tunaowaita majini nguli, jini mahaba. Lakini kuna majini ambao wanaishi baharini, hawa tunawaita khawasi, majini ambao wanakaa baharini. Hawa ni majini maalum. Halafu sana wengi wao ni Waislamu. Dalili zake ni hizi. Kwanza, mgonjwa kupenda kuoga sana, hata kipindi cha baridi anaoga mara 3, mara 4 au mara 5. Kupenda bahari, utakuta mtu anapenda kwenda baharini, kupunga upepo, kumbe ana jini anamvuta. Lakini kuota bahari mara kwa mara anaoga, mara yuko baharini, au kupigwa gharka baharini, ndoto zake nyingi ni bahari. Jini wa baharini hawezi kukuingia isipokuwa kwa sababu maalum. Huenda ulikwenda baharini, ulikuwa unarusha mawe kwenye bahari, ulikwenda katika ulimwengu wao, umempiga akakasirika, akakuingia, analipiza kisasi. Uislamu umetufundisha hata ukitaka kumwaga taka unasema bismillahi. Maji ya moto hayana kazi kabla ya kumwaga kwenye ardhi, unasema bismillahi. Kumbe tunafundishwa hata maji ya moto usiyamwage katika ardhi, na ukimwaga sema bismillahi, kwa sababu kama ukimuunguza utapata tabu, isipokuwa kama Mwenyezi Mungu akiamua kukulinda na kukupa nguvu. Kwa hivyo majini wa baharini, kuna wale ambao wanaenda baharini wanafanya tendo la jimai, hawa ni majini nguli, lazima wakuvae. Kuna mtu mwingine anajisaidia haja kubwa baharini. Kuna mtu mwingine baharini akiwa anaoga anapiga kelele, anaongea. Bahari tumewekewa ni pambo letu sisi wanadamu, tujinufaishe nalo, tujifaharishe nalo, tukoge kwa uzuri, lakini isiwe mtu mwingine anakwenda kutumia bahari kwa vitendo vichafu na viovu. Popote ulimwenguni mlipo, huko Marekani, mabara yote yenye bahari, nyinyi mnaokwenda na watoto wenu kukoga, kuweni na tahadhari. Sasa kuna majini ambao wanambawa katika majini nguli. Hawa mara nyingi wanatumiwa na waganga wa kienyeji, wachawi na wanajimu. Majini hawa ndio wale ambao Bi Aisha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona sasa hawa wa makuhani wakati mwingine wanapatia? Mtume akasema yule ni shetani. Bi Aisha alimuuliza Mtume kwamba hawa makuhani saa nyingine mbona wanapatia? Akasema wale ni makuhani. Anapanda mpaka mbingu ya kwanza. Kasikia malaika wa Mwenyezi Mungu wanavyojadili mambo ya waja, kwamba kumbe malaika wanajadili mambo ya waja. Analeta maneno zaidi ya 99% ni uongo, 1% tu ndiyo neno la kweli. Alama ya mgonjwa mwenye majini haya. Sasa sikiliza wewe ndugu yangu mpendwa, kama una alama ya mgonjwa mwenye dalili haya, mgonjwa akikasirika hashikiki, huyu ujue ana majini yenye mbawa. Lakini kuugua ghafla, hali ya kuwa mbaya, utasema hali ya kuwa mbaya sana, utasema mtu huyu anakufa, alafu ghafla anapona. Yaani kuna mtu anakuwa mahututi, anapelekwa ICU, muona bwana kalegea, macho yanatoka na koroma, unaweza ukasema huyu ni wakufa leo, lakini anapona ghafla. Huyu ana majini wenye mbawa. Hawa majini wenye mbawa ni majini wenye mabawa, wenye majini ya aina yake. Lakini tumbo kujaa mara kwa mara, ujaaji wa ajabu kabisa, hana kwa shakoo, hana sijui kwamba ana matatizo labda ya figo, lakini tumbo linajaa. Lakini kutokwa na vidonda vya ajabu ndani ya mwili, vidonda hivi tunaviita sihru laini, au tunaweza tukavipachika jina tunaviita jirithim, uchawi wa kijicho. Maradhi haya ni virusi vya bakteria wa majini wanaingia katika mwili wako, wewe umekumbana na majini nguli wenye mabawa. Kuna majini wanaokaa chooni. Hawa ni majini wa kiume khubuthi, na wa kike anaitwa khabaithi, ambao wanaishi vyooni. Ndio maana katika sunna Tumefundishwa unapoingia chooni lazima uombe dua kama dini inavyosema kwamba unaomba na dua kwa ajili ya kuingia chooni. Kwamba unajikinga minal khubuthi wal khabaithi, unajikinga na shari za khubuthi na khabaithi. Na usiombe ukutane na majini nguli wa chooni, wanaweza wakakupiga stroke, wanaweza wakakupiga ufahamu. Unamkuta mtu anaenda chooni anaongea na simu, unamkuta mtu anaenda chooni ana chati, unamkuta mtu anaenda chooni anafanya mambo yake anayoyaona kwamba yanastahili kufanya, mwingine anafanya mapenzi. Ujue kwamba wewe utaingiliwa na majini nguli katika majini wenye kutisha duniani. Kuna majini wa makaburini. Hawa ni majini ambao hawasumbui ovyo ovyo, labda mganga akamnunue. Alama zake kuota makaburi, kuota maiti. Kama mtu anaota makaburi, anaota maiti, umeshakutana na majini wa makaburini. Kuhisi mara kwa mara kama unakufa, unakuwa na hofu, kikombe tu kikidondoka moyo unalipuka. Kuna mtu kikombe kikidondoka moyo wake unalipuka. Kutokwa na majipu ya ajabu, unapewa dawa za hospitalini lakini hayaponi. Kumbe majipu yako majipu ya ukweli, na ukiona dalili hizi ujue umepatwa na jini wa makaburini. Inawezekana ulimuudhi, ulimkera, ulimpiga wakati unaenda makaburini kuzika, aidha ulikojolea. Maana baadhi yetu hatuna adabu, tunakojoa hovyo hovyo. Tena unakojoa katika kaburi la mwenzio akiwa amezikwa, we unaenda unakojoa pale eneo la makaburini. Lakini kuna majini wanaokaa na watu katika majumba yao, hawa wanasumbua sana. Majumba mangapi mazuri, majumba mangapi mazuri watu hawalali usiku. Muscat, Oman, Dubai, Abu Dhabi, Katari, Doha, Amerika, Singapore, Canada, mona bana, Uingereza. Majumba mangapi watu wanayakimbia na kusikia sauti za ajabu ajabu kwamba zinaita usiku na kusikia kelele zisizo na kifani. Maana yake haya ni wale amrul baiti tunakaa nao, hatulali na udhu, tunapiga miziki. Moja ya namna ya kutoa, unasoma Surat Safu kwenye maji, Surat Swafat, unasoma Surat Swafati na kumwaga baadhi ya yale maji. Mtafute shekhe akusomee Surat Swafati, anaisoma ili katika nyumba yako, alafu unamwaga katika pembe za nyumba yako. Unasoma Wadhuha, unamwaga katika paa la juu la nyumba yako, na unaweza ukasoma Surati Bakara. Mtume amesema nyumba yenye kusomwa Surati Bakara shetani haingii siku tatu, lakini kila nyumba kila siku kelele na za mziki, mipira haziishi. Kwa nini nyumba yako wewe majini wasiingie? Watu wanauza majumba yao pasipo kupenda kwa sababu ya majini. Anajenga jumba la kifahari lakini ndani alilaliki, anaogopa. Lakini kuna jini anaitwa Atabaduli. Atabaduli hawa ni majini ambao wana umri mkubwa sana, akifika kikongwe mpaka mgongo umepinda. Wanamuomba, wanamuomba, wanamuomba Mwenyezi Mungu, anawarudisha tena kuwa wadogo. Majini hao wanapinda, wakifika umri fulani wanamuomba Mwenyezi Mungu, anawarudisha tena wanakuwa wadogo. Hawa ni katika majini wa ajabu sana. Alama yake ni mgonjwa kuwa jeuri na dharau. Hata akisomewa Qur'ani anadharau, utasikia mimi sisikii chochote. Yani wewe unaidharau Qur'ani usikii chochote. Lakini kuna majini wanaohudumia wachawi. Hawa wengi wao majini hawa wananunuliwa kwa bidhaa ndogo. Huenda ukanunuliwa ili akuudhi, akusumbue, akukere, akuue. Wanatumwa, wanatumikia, lakini wakati mwingine anaweza akageuka akawa mgonjwa mwaka miaka miwili akampenda. Na mara nyingine wachawi walivyokuwa hawana maana, mwanaume basi wanamtuma jini wa aina kama hii kwenda kuleta madhara. Na kuna majini nguli duniani, majini mwizi, chuma ulete, kuchukua pesa za watu ndani uzioni. Lakini kuna jini anaitwa Alqarin. Alqarin huyu kazi yake ni kushawishi, ndiye anayefungwa mwezi wa Ramadhani upate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kuna jini anaitwa Ummu Subiani, huyu jini ambaye anaharibu vizazi vya watoto, anazuia ujauzito. Mwanamke anakwenda hospitalini, daktari bingwa anamwambia hakuna tatizo, lakini kumbe mimba anayo. Kuna jini ruhani. Hawa ni majini, lugha ya Kiarabu ruhani maana yake roho mbili. Baadhi ya wanachuoni wanasema ruhani maana yake ni shetani, tena khabithi. Hawa wanaabudiwa sana zama hizi. Unaweza kumkuta mwanamama na heshima zake swala tano, lakini akipandisha ruhani anaomba sigara, anaomba tende, anaweza akaomba pombe, anaweza akaomba hata gongo. Kumbe ana jini ruhani, anamtoa katika dini. Tahadhari dhidi ya majini, tahadharini sana na hawa majini. Inatakiwa tusome muadhamataini kwa kujikinga na mashaitani.
Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Shariff Majini ili uendelee kujua majini nguli na majini tishio duniani na namna ya kujikinga nao. Kikubwa tutembee na udhu, tutembee na jina la Allah. Wale wanaohitaji kisomo kikubwa cha njia ya online, utanifata katika WhatsApp yangu, call iko chini. Unaweza ukanitumia hapo video call kunipigia, tahadhari na matapeli, nikakupa njia. Unatakiwa nyumbani kwako uwe na rose water, black seed, mauaridi, uwe na olive oil ikiwezekana, na baadhi ya vitu ambavyo ukija private nitakwambia kwa idhini yake Allah. Inshallah, billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Shariff Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Shariff Majini, Facebook Sheikh Shariff Majini, Instagram Sheikh Shariff Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.